Kwa sababu ya mafundisho ya Yesu hajazaliwa tarehe 25, kuna watu leo hawako kanisani. Ukiwauliza kwa nini, sasa Yesu hajazaliwa tarehe 25. Huu ni upagani. Haya, tupe tarehe ambayo alizaliwa ulikuwepo sasa. Huyo anayekwambia hajazaliwa tarehe ya leo alikuweko. Kama anatuambia sio tarehe ya leo, maana yake kajuaje yeye kama sio tarehe ya leo? Si amefundishwa na mtu? How if huyo mtu aliyemfundisha amemchocholesha? Umetoka kijijini huko umekutana na kalenda mjini, unaichukua kalenda tuangalie tarehe kama leo 25, 26, 27, alikufa mwezi wa 3 akafufuka, tuone hapa kama hii mimba alipata tarehe ngapi hadi azaliwe 25? Malaika alikuja hapa, mimba imekaa miezi 9, mbona miezi ina maana Yesu alizaliwa njiti. Akizaliwa njiti kama mimba yake yenyewe haina mwanaume. Tushangae mama kupata mimba bila mume au tushangae kuzaliwa njiti? Mbona njiti wanazaliwa kibao tu na wanaishi. Kwa hiyo tuanze kuumiza kichwa eti alizaliwa, ina maana siku hazijakamilika. Wanazaliwa kibao. Na sasa hivi tumeendelea, watoto wengine wanazaliwa kwenye vyupa. Kuna vitu vimetengenezwa kisayansi, mbegu zinachukuliwa, zinavunwa, zinapandikizwa, mtoto anatokea kwenye kichupa. Wewe unaona hiyo ndio fundisho la msingi. Tuangalie, umeweka Facebook live, macho meusi. Tuangalie hapa ili tujue hii wanachofanya Wakristo ni upagani. Alipata mimba lini? Malaika alimshukia lini? Mwezi wa kwanza. Kwa kawaida mimba miezi mingapi? Miezi 9. Miezi 9. Hiyo ni mimba yako wewe, hiyo sio ya Yesu, kwa sababu ilikotoka ya Yesu sio inakotoka yako.
Yes.
Ni lazima watu wa Mungu tuelewe njia za Mungu sio zetu, mawazo yake sio mawazo yetu.
Sio
Tuacheni tusherekee Christmas kwa raha zetu.
Amina.
Uzuri wake hamna mtu anayefungwa kamba kulazimishwa kuja. Unaamini amini, hutaki kausha.